Unatakiwa uende na mtu tu alivyo kwa kiwango fulani. Wewe unajua kabisa mpaka ni huu, mimi nitaenda mpaka hapa. Kweli anajisikia kutoka na mimi out hivi hivi, twende. Tukawa tumeenda huko sehemu za kujibamba, tuka have fun, sasa ananitambulisha kwa watu wake wengi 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 wengi. So it was wow. Yani hivyo tulirudi karibia asubuhi. Tukamkuta mama akasema mimi nilijua tu msingeweza kulala. Nilijua tu lazima huyu atakupeleka huku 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 na huko. Nikamwambia kweli tumeenda hivi. Tukarudi asubuhi. Sasa changanya mimi uchovu wa safari, sikulala ya kwenda kule kujibamba mpaka kurudi, nilikuwa nimechoka mpaka yani hata kuongea nilikuwa siwezi. Nikalala kama tukaamka pale. Yani ile sasa ile ule upendo ukawa sasa sijui ni umezidi, sasa changanya na kunimisi. Akawa ananiambia huko kunaendaje, sasa mimi namhadisia kuhusu Dar es Salaam hivi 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 na hivi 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 na hivi. Tunapiga story mbili tatu. Nikawa namwambia mama nakaa siku mbili nitarudi Dar es Salaam. Mama akawa anasema hapana, huwezi kwenda muda huu, hauwezi kwenda muda huu. Akawa amekasirika serious. Nikamwambia mama nafanya kazi ya wenyewe. Na kuacha kwenda kazini nitakosa kazi. Hata ukikosa kazi mimi naweza nikakuajiri tu dukani kwangu ukafanya kazi. Kwanza rudi Nairobi, usiende tena Dar. Nikamwambia honestly mimi maisha ya Dar nilikuwa nime enjoy kwa sababu moja. Naishi sehemu ambako nakaa mwenyewe, sipati usumbufu, nipo free na furaha moyoni, nina furaha.
Uko free zaidi.
Japokuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini kila siku inanipa kujifunza. Nikijisikia leo naenda kanisani naenda. Sina usumbufu, nikisema niko ndani nalala nalala. Hata kama kukitokea mapicha picha tunajua tunaishije nayo. Hasa kile kipindi ukizoea matatizo unakuwa una uzoefu nayo. Basi zile siku zilivyoisha mama akaona nipo serious, nasema sana kwamba sasa nakuja Dar, nakuja Dar, narudi Dar, narudi Dar. Akaanza kunielewa. Akanambia sasa kwa nini usiende nyumbani kwa baba? Nikamwambia
Kwa wakati huo, sorry kidogo. Kwa wakati huo ambao ulikuwa ukipiga story na mama, unampa story za Dar na maisha mengine, uliwahi kumwambia kuhusiana na vitu ambavyo ulipitia kuanzia mkasa wa Irene na mkasa wa kwako mpaka hapo ulipofika, mpaka kwenda kuwatembelea tena, au kumgusia hizo mambo kabisa?
Kuhusu Irene sikumwambia. Nilimwambia tu mama niko na situation, kuna situation hizi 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 na hizi zinafanyaje? Zinanitokea. Akaniambia basi sasa si usiende ili ukae. Mimi sikumuelezea kiundani ili asinikataze kurudi. Akaniambia sasa ukae. Nikamwambia mama lakini naweza nikazienda, hazina tatizo kubwa sana, tunaweza ku nani. Mimi
Ulimwelezea jinsi ambavyo yeye achukulie ni simple tu.
simple, yani sikuenda ile need kwamba kuna hichi hichi na hichi. Sasa kwenye kuaga aga pale yule mtoto wake akang'ang'ania kuja Dar es Salaam.
Wa kike.
Ehe, kuja na mimi Dar es Salaam. Aling'ang'ania, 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 akawa anasema hatuendi na basi, tutafly, tutafika Dar es Salaam hivi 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 hivi.
Lengo ilikuwa ni kukaa karibu na wewe ama kuishi na wewe.
Ehe. Yaani ilikuwa kukaa karibu na mimi. Sasa zile stories za kumpigia mtu Dar es Salaam kuko hivi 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 na hivi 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 na hivi. Sasa ile mimi kung'ang'ania kuja na mimi nilikuwa sitaki kwa sababu ya tabia zake. Lakini siwezi nikamkataa, she's just like my blood sister.
Yeah, ni ndugu kabisa, yeah.
Mama yake amenilea, ehe. Kwa hiyo ile kumkataa 100% sitaki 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 ilikuwa ngumu.
Huwezi kumwambia bwana sitaki, ila moyoni ndo unakuwa
Sitaki. Ehe, sasa mimi najaribu kumtengenezea vikwazo. Tukienda wote Dar, mimi sina likizo, utahitajika kukaa nyumbani peke yako, mimi nitakuwa naenda kazini. Hivi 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 na hivi. Akawa ananiambia si shida. Mimi naenda. Nikamwambia tupande basi, so utaona sehemu nyingi, utajibamba, utaona sehemu nyingi, utaona, utapita sehemu hii, utaona hivi hivi hivi, utafika Dar es Salaam. Tukarudi wote kwetu, tukafika nyumbani. Tulipofika tu pale kwa baba mwenye nyumba, alivyomuona tena yule ndo Mwarabu kabisa, baba mwenye nyumba akasema sasa wewe umeamua kuja na majini original ya kujitokeza tu na kuondoka, hapana. Umeamua kuyaleta yote. Kwanza baba mwenye nyumba akasa anamuona yule kama sio mtu mtu hivi, kama jini jini. Sasa changanya na ile staili yake na nini. Basi kesho yake ilipofika marafiki zangu wakaja kama kawaida, yani wale wanakujaga pale kusaini, lazima waje. Wakina Robi wanakuja nakwambia sister, acha funguo bana, sitaangalia TV, unaacha funguo.
Robi na Kelvin ya.
Ehe.
Unaacha ni sometimes wanafanya boda boda, daiwaka, sometimes hivi ni watu wanajishughulisha.
Ni wanaharakati.
Ehe, yani hata kama kuna mchanga wa kubeba wapo. Sijui.
Lakini ni wazee wa vitu pia.
Yeah, of course. Wakaja pale sasa, walipomkuta yule hawakuleta mazoea kwa sababu wanajuaga mimi wageni wangu wanakuaga na mashetani. Hawakuleta leta mazoea sana. Sasa yule alikuwa anavuta anatumia sana shisha.
Yule sister yako.
Ehe, natoka naye Nairobi. Sasa akaja akakuta watu wanavuta vitu. Sasa ni mtu wa kujaribu, asione kitu kinachoitwa cha kuvutwa, asikione.
Hivi kuna kitu hapo mimi sikifahamu. Huwaga nasikiaga tu hiyo shisha. Shisha ni bangi, shisha ni sigara, shisha hiyo ni nini? Yaani ikoje?
Yaani kuielezea kidogo changamoto, lakini watu wanaifahamu shisha kama shisha.
Ni mimi ndo ambaye sijui basi.
Watu watakuelezea.
Kuna wengine na pia hawajui hapo kama mimi.
Yaani sijui mimi nisemaje kuielezea, lakini yaani mimi naona tu ni kitu cha
Inavutwaje?
kuna kama ya kutumia mtu mmoja na kuna ile ambayo unakuta imechomekwa mipira mipira mingi watu wana
Ah, naonaga ile wanavuta hivi kama mrija fulani. Ah, kumbe sawa sawa.
Sasa yule alikuwa anatumia sana shisha tulitoka nazo Nairobi.
Ambapo mle ndani wanachokivuta ule moshi ni nini sasa? Yaani material yake ni nini?
Yaani mimi kujua sijawahi kujua.
Lakini ushawahi kutumia.
Hapana. Vitu vya
Moshi wake una nani vipi? Yaani kama sigara, kama bangi ama kama
yaani mimi nilivyoona ni kama sigara. Sijui kwa watu wengine.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni aina ya sigara lakini inayovutwa kwa njia ile ya kunyonya hivi.
Yaani mimi kitu kama hicho mimi naona.
Sawa.
Kwa hiyo wale alivyokuja pale akaona watu wanawashawasha vitu wanavuta, sasa alivyoona wanatengeneza. Na hisi naye ni kama sidhani kama alikuwa anatumia before. Alivyoanza kuona pale watu wanaweka vitu wanafanya hivi wanafanya hivi. Kwanza aliniona mimi na ehe, naye akawa akaomba.
Wanavuta na kuchoma.
Alivyoomba wakafanya wakala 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 wakala, it was crazy. Kwa hiyo wale washikaji zangu wakawa wamemkubali sana yule kuanzia appearance.
Wakaona ni mwamba.
Ehe, sasa yule tomboy sana kuja kesho yake mimi ndo namtambulisha huyu rafiki yangu nitoka naye sehemu fulani. Waliondoka saa hiyo hiyo, waliondoka wote.
Wakaelewana dakika hiyo hiyo.
Dakika hiyo hiyo, kwa sababu ile Kiswahili anaelewa vizuri. Waliondoka wote kwenye mihangaiko yao, kwa sababu tomboy anauzaga uzaga raba nini nini. Waliondoka wote, mimi mpaka usiku nakuja nampigia simu, hivyo upo wapi? Mimi nimeenda ofisini, nimerudi, hayupo. Nampigia simu upo wapi? Ah, mimi niko sehemu tunauza viatu, mimi nitakuja tu usijali. Si niko na huyu shia wenyewe, nitakuja. Nikampigia dada nikamwambia wewe upo na huyo mtu? Hajui Dar es Salaam, hajawahi kuja. Usinipotezee ndugu yangu, please and please. Hasa alikuwa ana chat sana kupitia WhatsApp. Kipindi cha line za vidole kilikuwa hakijaanza. Tukamsajilia line, kwa hiyo tukawa tunaongea. Wanaondoka wote, wanarudi wote. Yaani mimi tena mimi si ndugu yake, akaniama kabisa.
Yaani wakawa wameelewana, damu zimeendana, wana tabia moja.
Wameelewana, wana tabia moja, wakisema sasa ile kwamba twende sijui labda twende sehemu fulani, twende ule akawa anampeleka liquidi sijui wapi, baa kubwa kubwa, wanaenda wana enjoy. Sasa wakawa wana enjoy, akija ananielezea sasa tumeona mademu sijui wako aje sijui ni nini nini. Sasa vile vitu ukikaa na yule tomboy naye anaongeleaga vitu kama hivyo. Kwa hiyo walipatana mpaka analala kule kule arudi.
Akawa amekusaliti tena, amekukimbia.
Ehe. Basi akija tu labda akikupigia simu unafanya nini, labda mimi asubuhi nawagongea. Au nikiona wamelala na waachia message, mimi nimeenda kazini. Wewe utakula hiki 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 na hiki, utajua namna ya kufanyaje ya kuishi. Basi ikawa ule usumbufu kwangu umeisha kabisa. Kwa sababu anatoka, anachanganyika huko hivi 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 na hivi. Yaani mimi kukaa naye hivi ni dakika 2 dakika 3, rafiki yake mkubwa akawa ni yule dada. So
Na vitu wakawa wanakula kama kawaida.
yani mambo akawa yanaendelea kama kawaida. Basi yani ikawa ni kitu fulani hivi kilikuwa kizuri. Kwa sababu wale marafiki zangu wengi wakawa sasa wanamfuata yeye, wanachukuana. Wakipata kazi labda tukabebe mchanga sehemu fulani, yupo huko anabeba mchanga, unamtafuta umuoni.
Hey, naye akawa anabeba mchanga.
Ehe.
Ameweza kuyakopa hayo maisha.
Ya, kwa sababu ni msichana fulani hivi mchangamfu.
Japokuwa amepitia katika familia ambayo si ya aina hiyo.
Ehe. Na wale walimpenda kwa sababu ni mtu wa kuspend hela. Mmefanya fanya hivi bwana, baadaye tips gani ipo vizuri. Anawabeba wanaondoka hivi hivi. Kwa sababu mimi narudi nimechoka, labda weekend kwa weekend. Inafika sasa mama yake anataka arudi, hataki kurudi Nairobi.
Ameshakuwa msela mtaani.
Ehe, naye anapenda maisha hayo, yani maisha hayo. Sasa afika sehemu hata kama yule tomboy hayupo, akina Robi wakimfuata, wanakuja kumchukua, wanaondoka naye. Wanaenda huko, wanaenda huko. Sasa kuna siku moja alifanya balaa. Alifanya balaa kubwa. Robi alikuwa ana mwanamke wake mwenyewe anamuitaga mwanamke wa Kiswahili sana. Sasa ile kuongozana ongozana na yule msichana, yule mwanamke wake akaja na kundi la wanawake wamevaa sare na ngoma. Wakaja paka pale nyumbani wanamtaka yule dada.
Lakini si alikuwa akionekana kama vile tomboy.
Ehe, wakaja paka pale.
Sasa wao wakawa wanahisi anatembea Nairobi.
Ehe. Sasa wamekuja paka pale, mimi nilikuwa nipo kazini. Yule tomboy akaniambia hapa leo una kesi. Nikamwambia nina kesi. Ananiambia balaa tuliopanga kufanya hapa leo wewe jiandae una kesi. Sasa na huyu msichana yeye ni chizi.
Yule sister yako
Yaani huyo ndo chizi vibaya sana.
akakutana na yule tomboy wa TZ.
Ehe, sasa kumbe huyo tomboy alishajua kinachokuja kutokea kwamba kuna kigoma kitakuja. Yule kuhusu kigoma akijui. Sasa yule akamwambia mwenzie kabisa kuna kigoma kinakuja hapa. Tunaandaa mapanga, wakija tunatimbangana vibaya sana. Kwa hiyo alivyomseti kwamba kuna watu wanakuja hapa wakija tunawafanyia hivi, naye akawa ameshakaa kwenye mchezo. Mimi nikamwambia msifanye hicho kitu mnachotaka kukifanya. Sio kizuri. Mwenye nyumba anapenda ugomvi vibaya sana. Yaani anapenda ugomvi, yani hata wapangaji wakigombana anapenda. Yaani anapenda kuona ehe.
Baba mwenye nyumba alikuwa wa aina gani huyo?
Alikuwa mzee mmoja hivi. Sio mzee sana.
Yaani anasupport mara kama hivyo, kula vitu hivi na hivi, ugomvi pia.
Ehe. Ehe. Hivyo mambo yake anaweza akamleta msichana, anaambia jamani msiseme kwa mke wangu hivi hivi na hivi, anakuambia kaa getini, ukimwona tu mama fulani anarudi niambie. So nini mzee fulani hivi. Amazing sana.
Hii nyumba mlikuwa mkienjoy vitu vingi sana.
Vitu vingi sana.
Sawa.
Sasa mimi nikampigia mwenye nyumba nikamwambia hawa wanataka kufanya balaa. Kuna watu wanataka kuwajia hapo na Kigoma wanataka wafanye balaa. Mwenye nyumba akasema waache waje wachapwe mapanga hapa. Mimi nikamwambia mwenye nyumba huyo mtu atafungwa kwanza, atakamatwa na kesi nyingi. Kakaingia hapa hana kibali, hana chochote, yani itakuwa balaa kubwa sana. Zuia hicho kitu kinachotaka kutokea. Nikamwambia supervisor mimi na mgeni wangu bana. Supervisor akaniambia mgeni gani tena? Nikamuelezea hivi hivi na hivi. Nikamwambia na kinachotokea hivi hivi. Sasa supervisor akachukulia kawaida kwa sababu mtu mwenyewe hamfahamu. Nikamwambia supervisor sio kitu cha kuchukulia hizi, huyu mtu namfahamu, naomba ruhusa mimi niondoke nyumbani. Supervisor akanipa ruhusa. Sasa unajua Dar es Salaam foleni nini. Mpaka nafika pale hicho kigoma kilikuwa hakijaanza kuja. Yaani nimefika tu nimeingia hivi ndani nasikia. Sasa nikajua tu Dar es Salaam ekaeka nyingi. Kumbe ndo watu walikuwa wamekuja kweli, wamepanda kwenye gari kirikuu imeleta watu.
Ni wadada
Wadada wamevaa nguo sare hivi hivi na hivi.
kama wanaenda kwenye shughuli,
Ehe, wamebebwa kwenye virikuu, wengine kwenye pikipiki, yani wako wengi wengi. Mimi nikafuata nikawaambia Isa, acheni hicho kitu mnachotaka kufanyaje? Kukifanya. Lakini sasa unakuta wapo na vibe la kuja kumchamba mtu, hawakusikilizi. Sasa kelele nyingi changanya nini, na mimi nikasema ngoja tuone itakavyokuwa. Na mimi nikaona it's okay. Walivyoingia pale wameongea ongea, mtoeni mtoeni huyo Mwarabu, kwa sababu wanavyojua ni Mwarabu sijui ni nini nini. Yule msichana anasikia. Wamegombana gombana, yule tomboy akatoka na panga, watu wakajifanya tukate tuone sijui ni nini nini. Kumbe yule dada ambaye mimi nimekuja naye alikuwa amebeba, alikuja na silaha kutoka kwa mama yake.
risasi.
Kaja nayo. Watu wanavutana vutana pale, akapiga moja juu. Ile shoku ya mlio watu kidogo wakatawanyika. Wengine hapo kwenye sitomfahamu akawavunja miguu kama wadada wawili. Sasa mlio wa risasi umesikika, watu wanakimbizana afu ni mchana. Polisi wakaja paka pale. Watu walitawanyika pakabaki peupe. Polisi wakaja paka pale. Na wale wadada si wanaelezea polisi, humo kuna mtu yupo hivi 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 ndo kapiga risasi hivi hivi, na watu wawili pale wameumia, mmoja amevunjwa mguu, mwingine kavunjwa miguu yote miwili, mmoja alipigwa tu ya mguu mmoja. Kwa hiyo watu wanaekaeka. Polisi wakaja pale, mimi kabla sijajielezea nikapigwa pingu. Yule msichana akapigwa pingu, Diana akapigwa pingu, huyo mdada mwingine akapigwa pingu. Baba mwenye nyumba akaja nyuma nyuma. Tukapelekwa kituoni, wakiwa wanaongea ongea pale, tukapelekwa stakshari. Kesi ikaanza. Huyu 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 huyu. Mimi nikawa namwambia usiongee Kiswahili. Kiswahili yako mbovu sana, utajulikana.
Na usiongee chochote. Wewe nyamaza, kila utakachoulizwa chochote nyamaza, usiongee. Akasema sawa. Tukaulizwa pale, hey, ilikuwaje? Mbona mtu anamiliki?
Sasa ambao nyinyi mmekamatwa, kwa sababu mlikamatwa na, yani wewe ulikamatwa, yule tomboy na huyo dada yako, na kuna mtu mwingine pia naye alikamatwa, ama mlikuwa ni nyie watatu?
Hapana. Tulikuwa tu sisi watatu.
Ukawa sasa unampa maelekezo kwamba asiwe anaongea.
Mimi nikawa namwambia asiwe anaongea kwa sababu mimi issue ya kupiga watu pale naona ilikuwa inaweza ikaisha. Lakini issue ya kuishi kwenye nchi ya watu huna kibali sasa hivi ni changamoto. Yaani unaweza ikawa ni kesi kubwa hivi hivi na hivi, na mimi nilikuja naye tu kiki namna namna. Basi nikawa namwambia usiongee pale chochote. Sasa tukawa tumekalishwa pale, hatujawekwa humo ndani kwa watu ambao wana makosa. Mwenye nyumba akawa amekuja. Mimi nikawa tumewekwa pale. Sasa afande mmoja akawa amenifungulia mimi, ananiambia hebu njoo uelezee nini kimefanyaje, nini kimetokea. Akaniambia usinidanganye, sitoweza kukusaidia. Niambie ukweli. Yaani ukinidanganya chochote sitoweza.
Kwa wakati huo yeye alipokuwa, si mlikuwa mkiulizwa mmoja mmoja, yeye alikuwa amekaa tu kama bubu.
Yeye alikuwa amekaa tu, yani amepaniki vibaya kwa sababu hayuko sawa kichwani. Yaani yule ni sio kwamba ni chizi, hapana. Ana ugonjwa mmoja hivi. Inavyosemekana ule ugonjwa ni kama, yaani sijui nikwambiaje. Ni mtu ambaye akifurahi anafurahi sana, ila akikasirika ni anakasirika pia sana. Kwa hiyo mimi taarifa zake ninazo kwa sababu ya niishi kuishi naye. Kwa hiyo alikuwa yupo over panic. Kwa hiyo hata kila mtu anayemuona mbele yake yani asimuongeleshe yani. Kwa hiyo yule kaka alivyoona ile situation na alivyoniona mimi nipo pale, akawa ameniita mimi pembeni, akaniambia niambie ukweli ndo nitajua nakusaidiaje. Once ukinificha haitosaidia. Sasa mimi nikajua labda ni namna ananipeleleza ili ajue ukweli ni kitu gani, hataweza kufanyaje kunisaidia. Lakini nikaona okay, sina namna nyingine, mimi itabidi nieleze ukweli. Nikamuelezea hali halisi. Nikamwambia huyu ni dada yangu, alikuwa Nairobi, nimekuja naye, hana kibali cha kuja Tanzania, ila tumefika kama hivyo hivi hivi na hivi. Nikaongea naye, nikampa black and white kilichotokea. Akaniambia basi sawa, ngoja mimi nijue nafanyaje. Tukakaa pale, mwenye nyumba akawa amekuja. Amekuja ameongea ongea na yeye pale. Mimi nikaona sasa muda unazidi kwenda afu sijampa taarifa bro, ngoja nimpigie nimuelezee. Nikamwambia tu na tatizo, nipo stakshara. Akaniambia nakupigia muda sio mrefu. Akanipigia nikamuelezea, akaniambia nikitoka kazini nitakuja huko. Nikamwambia sawa. Hatukukaa sana, tukafunguliwa pale, tukaambiwa tuondoke. Yule kaka akaniambia basi uniachie namba yako ya simu. Nikawa nimemwachia namba ya simu,
Mlifunguliwa wote watatu.
tukawa tumeondoka. Kitu
Kesi iliisha vipi? Ama mlikuwa mmetoka kwa zamana?
hatukutoa hela. Mimi nilivyomuelezea yule kaka alinielewa. Akaniambia wewe acha namba ya simu hivi hivi na hivi. Kwa sababu nyie kitu ambacho kimefanya mkaletwa hapa ni hiyo hali ya kuwepo na mlio wa risasi, mnamiliki silaha hivi hivi na hivi. Sasa mimi nikamuelezea kwamba anayemiliki silaha ni huyu na ametoka sehemu fulani na ni kwa sababu hii na hii. Akaniambia sasa hawa watu walioumia wakija kufanyaje kushtaki ndo tutawaita tena, ndo kesi inaanzia hapo. Kwa sasa hivi nyewe mmekuja kwa sababu ya kutumia silaha, silaha iachwe hivi hivi na hivi. Yaani akawa design fulani hivi, ile swala linaenda
Yani ameliflash ile si.
anareflash kwa sababu mimi nilielezea na nilikuwa kwenye panic ya hali ya juu. Kwa sababu mimi mwenyewe nishaona ile kesi ilikuwa balaa. Na mimi nikamwambia ukweli kwamba mimi sikujua kama huyu alikuja na hivi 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 na hivi. Tukarudi nyumbani sasa sikujua kuanzia nyumbani.
Na kweli hukujua. Alikuwa amepaki labda kwenye begi yake
Ehe, na sasa hivi yani masuala mipakani sio kama vile.
kama zamani ya
Ehe. Basi tukarudi nyumbani tukijua tu wale ambao wameumia wataenda kufanyaje kushtaki.
kushtaki,
Baba mwenye nyumba akawa anatuambia kwamba once wakishtaki sisi tutasema kwamba tumefanyiwa fujo. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye harakati za kufanyaje, za kujilinda, kujitetea.
kujitetea.
Kwa hiyo tukawa tunangoja, mimi nikawa nakaa nangoja tu kwamba tutashtakiwa. Yaani wale wataenda kutushtaki. Lakini cha ajabu hawakufanyaje? Hawakufanya kile kitu ndani ya ile siku. Mimi kesho yake nikaamka na yule, nikampeleka Ubungo, gari ya Nairobi, nikamwambia, nikamtumia mama message, nikamwambia anakuja huko kashaita balaa zito sana. Na once asipokuja Nairobi itakuwa tatizo. Asubuhi kweli nikaagana naye pale bana hivi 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 akaondoka.
Kesho yake nikangoja labda nitaitwa, sikuwaona watu. Kesho yake yule kaka akanipigia, vipi tunaweza tukaonana hivi hivi na hivi? Nikamwambia vipi, tumeshashtakiwa bado. Ametaka tuonane bwana hivi hivi na hivi.
Mm.
Sasa nikaona kama mambo yanaweza yakawa kidogo mengi, huyu mtu anaweza akaniletea biashara ambayo sio nzuri.
Mm.
So mimi nikawa nafanyaje, namkwepa. Sasa kwenye kumkwepa wazo likanijia. Yule tomboy akaniambia hapa ama, hapa tuame. Hiyo kesi inaweza ikafumuka upya. Tuame twende sehemu nyingine.
Mm.
Nikamwambia sasa tunahamaje? Akaniambia mimi najua na madalali.
Mm.
Yule dada tomboy alikuwa anapenda kupanga sehemu moja na mimi.
Mm.
Yaani alikuwa ananiambia ukihama na ama.
Muame wote.
Ehe. Kweli tukatafuta vyumba haraka haraka tukawa tumehama pale. Tukawa tunasikilizia sasa kesi itaanza au?
Mkawa mmekimbia nyumba yenu ambayo baba mwenye nyumba ni mtu huru.
Ehe, ehe. Ehe. Tukawa tumeondoka. Hatukwenda mbali. Yule baba mwenye nyumba alikuwa na nyumba sehemu nyingine akatuunganisha. Lakini pale ndo kwenye familia yake.
Bado ni kwa
Yaani sehemu anapokaa ni kule kule, lakini tupo kwenye himaya yake.
bado mjatoka mikononi mwake.
Ehe. Tukawa tumeenda, akasema
Kwa kumbe basi hata plani ya kuhama mlishirikiana naye.
tulishirikiana, akasema hapa nyie ondokeni. Lakini kama sekeseke likiisha vyumba vipo mtarudi. Tukamwambia haya. Tukawa tumetoa toa vitu. Mimi baadhi ya vitu vyangu vilibaki. Nilibeba tu kitanda na godoro na vitu vya kawaida, lakini vingine nilibaki. Nikamwambia nitatoa siku ambako mtu akitaka kuhamia. Yule naye alikuwa msela, ana godoro lake kubwa, yani yeye ana godoro peke yake na begi la nguo.
Ambayo
Kwa hiyo yeye muda wote anahama, anafanyaje. Kwa hiyo tukawa tutafuta chumba kimoja, tukawa tunakaa chumba kimoja na yule, kwa sababu ilipatikana chumba kimoja kwa haraka haraka. Tukakaa kama wiki mbili tatu, hamna kitu.
mm.
Hatuitwi, kesi imeisha. Sema yule kaka akawa msumbufu. Anapiga sana simu, nitafufua ile kesi, mimi nataka tuonane, mimi mbona nimekusaidia hizi hivi hivi na hivi, unajua wanaume kawaida.
Mm.
Kwa hiyo yule akaniambia kwamba hapa cha kufanya fanyaje? Badilisha laini.
Mm.
Nikabadilisha laini, yule akaniambia naye akaniambia kafika salama. Tukiwa pale sasa tunaendelea na maisha yanaendelea kama kawaida. Siku moja nilikuwa kwenye gari natoka Kariakoo naelekea nyumbani. Nikawa nimepoteza fahamu kwenye gari. Basi nikawa nimepata fahamu nipo hospitali.
Ghafla.
Ghafla tu nikawa nimepoteza fahamu. Nikaamka nilikuwa nipo hospitali. Nipo hospitali nilivyopata fahamu nesi akawa ananiambia umeletwa hapa, ulipata hali hii kwenye gari, lakini vipimo ambavyo tumevichukua inaonekana kwamba damu yako imeshuka sana. Kwa sababu ni tatizo ambalo nakuwa nalo.
Mm.
Haikunishtua sana kwa sababu na experience na hiyo hali.
Mm.
Akaniambia afu imeshuka sana, so hatuwezi kukuandikia dozi ukatumie nyumbani, natakiwa ufanyeje, uingiziwe damu.
Mm.
Nikafuata utaratibu, nikamjulisha kaka, nikamjulisha anti. Kwa hiyo nikawa nipo pale hospitalini nipo kwenye foleni ya kusubiri damu. Baada kama ya muda tu mfupi nikawa nimeletewa damu. Nikawa nimeingiziwa damu. Kikawaida huwaga nikiongezewaga damu inaongezeka. Labda kama ilikuwa 5, 4 inapanda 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 mpaka naruhusiwa nikiwa na damu ambayo inajitosheleza.
Mm.
Lakini kipindi kile damu ilikuwa inaongezewa lakini haiongezeki. Damu inaingia lakini ikipimwa
Inakuwa pale pale au inazidi kushuka.
inakuwa pale pale, na muda mwingine ilikuwa inaendelea kushuka. Madaktari wakawa wananifanyia vipimo vingine hapa na pale hapa na pale hapa na pale. Daktari mmoja akawa ananishauri, mbona mimi naona kama ni masuala ya kiroho, inaweza ikawa labda ni majini yanakunyonya damu, fanya utaratibu upate maombi. Daktari akawa ameniambia vile. Sasa alivyoniambia vile, ile ilinishtua, pressure ikawa inapanda sana. Damu ndogo, pressure inapanda, mishtuko, hali ya kupoteza fahamu pale hospitalini ikawa inatokea sana. Hospitali nyingi Dar es Salaam hasa private hawaruhusu kulala na wagonjwa. Lakini nikaambiwa kwamba kama kuna mtu anaweza akaja kukaa na mimi aje. Kwa rafiki yangu mmoja kazini kule akawa amekuja.
Mm.
Na wakina supervisor wanakuja wananitembelea wanaondoka. Damu naongezewa, lakini damu ikipimwa baada ya muda fulani damu haionekani kuongezeka, damu inafanyaje? Inapungua. Hali ilikuwa mbaya, nilikuwa najisikia vibaya sana. Nilikuwa najisikia vibaya, sina nguvu, hofu, naumwa, hakuna kinachoeleweka.
Mm.
Kutoka pale nianze kutafuta huduma za kiroho ilikuwa ni changamoto kwa sababu siwezi kusimama kusema labda nitaenda kanisani. Labda ule muda wa wagonjwa kuja kuangaliwa ndo watu walikuwa wanakuja pale wananiombea wanaondoka. Nikamwambia supervisor, basi kama mtu wako anaweza kuja aje.
Yupi yule wa Mlandizi?
Wa Mlandizi aje anisaidie.
Mm.
Kweli yule mtu akapanda gari akaja mpaka pale. Alipokuja mpaka pale ilikuwa saa 10, muda wa kuangalia wagonjwa. Akawa amekuja pale amefanya fanya dawa kimya kimya, watu wale pale hospitalini hawaelewi kinachoendelea. Akawa ananiambia kwamba huyu nyumbani kwao wana tabia kufanya matambiko, wanaipa mizimu damu.
Mm.
Hasa sasa hivi mizimu haipewi damu, inatumia nini? Damu yake. Basi akawa ameondoka, tukamwambia sasa tunafanyaje? Akasema mimi hapa cha kufanya sijui, labda kama kuna mtu mwingine anaweza kufanyaje kuwasaidia. Nakumbuka niliumwa sana, niliumwa na nilikuwa sina matumaini ya kuendelea kuishi. Nikampigia kaka, akawa anaendelea kufanya utaratibu mwingine wa maombi. Akawa ameenda kuchukua maji na mafuta kwa Mwamposa. Nikatumia maji na mafuta, nipo hospitali, anachukua picha anaenda nao kwenye maombi. Hali ilikuwa mbaya, honestly speaking. Hali ilikuwa mbaya. Kuna mambo mengi kwenye maisha, lakini ile ilikuwa mbaya zaidi. Sikuwahi kuumwa kama vile kabla. Niliumwa. Yaani niliumwa to the maximum. Nikawa sina tumaini. Damu inashuka, inashuka kiasi kwamba hali inatakiwa iwe mbaya sana, lakini hali ambayo nimekuja nayo inabadilika kidogo, nikipaniki. Inarudia pale pale. Chupa za damu naongezewa mpaka wanabaki wananiangalia wanielewi. Nikamtumia mama message, mama Nairobi. Nikamwambia njoo Dar es Salaam, mama naumwa. Yani nataka nikuone. Naumwa vibaya, nataka nikuone.
Ukawa umekata tumaini.
Ehe, nimekata tumaini, nikawa nasema I have to see her. Hali ilikuwa mbaya, niliumwa jamani. Vibaya sana na ni kesi ya damu.
Pole sana.
Basi kweli mama alifanya utaratibu akawa amefika. Sister naye akawa ametoka alipokuwa. Dada yangu kwa baba akawa amefika. Kaka yangu mwingine alikuwa yupo Mtwara, yupo wapi? Songea.
Nilisahau kidogo kukuuliza kuhusiana na yule kaka yule wa Tarakea kule ambako alikufanyia kitendo mpaka ukawa unashindwa ukashindwa kuzungumza kwa ndugu zako na yule mama mwingine mpaka ukawa umeumia kwenye nini ile umejigonga. Vipi yule naye alikuwa mna mawasiliano yoyote ama ndo mkawa pale mmepotezana baada ya yeye kuondoka? Maana watu wameuliza sana kuhusiana na yule kaka.
Yaani yule namba zake mimi nilikuwa sina. Lakini kwa sababu ya ndugu wengine nilikuwa nawasiliana nao, akawa amechukua namba kutoka kwao. Kwa hiyo sometimes alikuwa ananitafuta, unaendeleaje, namjibu tu in short, niko vizuri, uko wapi? Ile ilishapita, tufanye maisha mengine hivi hivi na hivi. Lakini mimi sikuwa na uchangamfu naye kama kaka zangu wengine au kwa dada zangu.
Kuna wengine pia nao walikuwa wakiniuliza kuhusiana na huyo huyo kwamba baada ya lile tukio kwa kipindi kile ulishindwa kuwaambia. Je, mpaka sasa hivi ulizungumza na ndugu kuhusiana na hilo ama uliamua kupoteza?
Sikuwahi kuzungumzia, lakini kaka ambaye napatana naye sana, kuna siku alihisi hicho kitu. Akawa ananiambia, wewe na mtu fulani mbona hamna mawasiliano kiasi hicho?
Mm.
Na mbona anatuuliziaga sisi taarifa zako, akufesi wewe kukuulizia? Tofauti na sisi wengine upo free unaongea na sisi hapa na pale. Kwa hiyo sasa ikafika sehemu akawa ananiambia au alishai kukufanyia kitu fulani au alishai kukuapproach, aliuliza hivyo lakini hakujua.
Au kumwambia pia.
Sikumwambia. Kwa hiyo na yeye akapigiwa na ndugu wengine akaambiwa kwamba dogo ana hali mbaya, yupo hospitalini na ni lazo hospitali private.
Mm.
Gharama zilikuwa zinakuwa kubwa, kila huduma inatakiwa ulipiwe ndo ufanyeje upate matibabu.
Mm.
Kwa alisaidia. It doesn't matter kwamba huko nyuma ilikuwaje, lakini mchango wake ulikuwa mkubwa kwa sababu matibabu yalikuwa ya gharama. Basi mimi nilikuwa nimembeba sana kwenye moyo wangu kwa kutokumsamehe. Lakini ile hali ilivyokuwa mbaya nikampigia simu nikamwambia mimi nimekusamehe. Kipindi chote nilikuwa naishi na kuchukia, naishi na kitu moyoni juu yako, lakini this time nimekusamehe.
Ulimsamehe kwa sababu ulikuwa unahitaji msaada? Ulimsamehe kwa sababu uliona sasa nimefikia pointi ya mwisho, sasa kama naondoka niondoke salama nikiwa niko free?
Yani ile hali ya kufikia kukata tamaa.
Kwa sababu nilibadilika nikawa kama nani, kama wa kijivu kijivu. Damu ikiisha mwilini unakuwa una rangi fulani ambayo haieleweki.
Kama umepigwa na baridi sana.
Ehe. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni kama yani nilikuwa na yani naona kama nakufa sasa muda wowote. Kwa hiyo watu wakawa wakijaga pale wakiongea, wenyewe wana matumaini lakini mimi matumaini sina. Ikatakiwa nitoke pale nipeleke huko kwenye maombi. Hospitalini wakawa wanawaambia kwamba hamwezi mkafanya movement na huyu mtu. Hamwezi kwenda naye sehemu yoyote. Kama mnaenda kumuita mtu amuombee, muiteni hapa hapa. Basi wale washikaji zangu akina Robi akawa wamekuja, mwenye nyumba akawa amekuja. Watu wakawa wanakaa sana pale hospitali. Mimi nilikuwa naruhusiwa, watu walikuwa hawatoki chumbani pale. Kwa sababu niko kwanza ilikuwa chumba cha peke yangu. Hivyo madaktari wenyewe wakawa ni mafriends sana. Nakumbuka kuna daktari mmoja alikuja kwenye raundi ya asubuhi. Akawa ananiambia kwamba kuna sehemu nataka nikupeleke. Sijui utakuwa upo tayari. Nikamwambia mimi nipo tayari kupelekwa kokote. Akaniambia mimi na wenzangu na tulichokifanya, wewe hauumi ugonjwa wa kawaida. Nikawa nakataa nabisha, naambia siumi ugonjwa wa kawaida na wakati mimi ile tatizo najua ninalo. How come siumi ugonjwa wa kawaida? Wakaniambia wewe si unaongezewaga damu na inapanda unaendelea na shughuli zako. How come si damu haitoki kokote lakini haiongezeki? Nini kinatokea? Mimi nikamwambia tutahangaika afu nitawasumbua. Let's wait itakuwaje. Akaniambia mimi kuna sehemu nataka nikupeleke, mimi naamini utakuwa sawa. Nikakataa, nikakataa, nikakataa. Lakini bro sasa akawa anang'ang'aniza. We unataka wewe hutaki tunaenda. Yule mkaka akawa anasema kwamba tunaelekea wapi? Masasi, Mtwara. Kwa hiyo alichukua usafiri wake.
Masasi Mtwara palikuwa ni kwa ajili ya tiba za kienyeji ama tiba za kimaombi ama ilikuwa kwa sababu?
Ilikuwa ni tiba za asili.
Okay. Bro yule ambaye mlienda naye Bagamoyo akawa amekubali.
Mama naye ehe.
Sasa imani yake naye kwa wakati, au kwa sababu aliona lile tukio la Bagamoyo Irene alipopona
Na hali ilikuwa mbaya huku natumia mafuta, naombewa na watu tofauti tofauti, lakini hali haibadiliki.
haikuwa ina nani.
Ehe, na sijui na imani yangu ilikuwa chini, mimi sikumbuki yani hata ilikuwa shida nini. Tukaanza safari pale tunaelekea Mtwara. Sasa kila mtu alikuwa anataka kwenda na mimi, wale washikaji zangu Robi na Kevin wanataka kwenda, yule Tomboy anataka kwenda, mwenye nyumba anataka kwenda, mama anataka kwenda, hivyo. Kwa hiyo wengine walisafiri na basi, wengine tuliingia kwenye gari private.
Ambapo alikuwa na direct ni daktari naye mliongozana naye.
Ehe, na usafiri ulikuwa wa kwake, ni mkaka tu. Tukaanza safari ya kuelekea Mtwara huko sehemu panaitwa Masasi. Safari ilikuwa ndefu, akabeba vitu kwenye kibegi fulani hivi, kabeba damu, kabeba mijipu, sijui ni nini.
For emergency.
Tunaendelea. Kwa sababu hali haikuwa mbaya na damu ilikuwa haijashuka sana, lakini ilikuwa yani ni damu ambayo inahitaji mtu aongezewe. Sometimes nilikuwa najisikia kama kifua kinanibanabana nashindwa kupumua, lakini akawa ananiambia tutafika, tutafika. Tukafika kweli Mtwara huko Masasi. Usiku ule ule alishawapigia simu na ndo kwao, yani kwa huyo mkaka. Kule ni nyumbani kwao. Tukafika tukakuta wanatungoja watu, yani watu kama watu 10 hivi wanafika. Wanatungoja. Nilikuwa natembea kwa shida, kwa nilikuwa nashikiliwa. Na wale wengine waliotangulia na basi nao walikuwa washafika. Kwa hiyo tukaelekea huko wote. Tukaja tukachukuliwa postendi, tukapanda wengine wakapanda bodaboda, tukaelekea tukafika. Tukakuta watu wanatusubiria pale. Walipokuwa wanatusubiria hakukuwa hata na kufanyaje wala kufanyaje, tiba zikafanyaje zikaanza. Yaani ile watu wote wameshaingia wamekaa chini kwa yule mtaalamu, akaniambia mimi nisiingie, nikae nje. Watu wote wakawa wameingia. Kule ndani kumbe aliwaambia kwamba nyie hamjamleta mtu hapa. Huyo mtu wenu hapa sasa hivi hayupo.
Ambaye ni wewe.
Ehe, huyo mtu wenu hapa sasa hivi hayupo.
Kuna sehemu mtu anataka kumtoa kafara. Siwezi kusema kwa sababu sipendi kugombanisha watu. Yaani ule mtaalamu akawa anawaambia wale. Akawa anawaambia ni ndugu yake wa karibu sana, anataka kumtoa kafara. Hicho kitu kipo, Wachaga wana tabia ya eti tuseme Wachaga, Mungu atusamee tusiwataje. Sio Wachaga. Mimi nimesema Wachaga kwa sababu ya jazba nahisi. Wana tabia ya kuwekana watu msukule.
Hiyo tabia ipo, si kwa Wachaga tu, kwa watu wowote wenye roho mbaya, roho ngumu, wenye kutaka mali za haraka na vitu kama hivyo.
Hiyo tabia ipo. Sio kwa Wachaga, kwa wenye roho mbaya. Na wanawafanyia ndugu.
Yeah.
Sasa mimi nasikia vizuri wanachoongea kwa sababu nimekalishwa tu kwa nje. Huyu anafanyika kafara sehemu na ndio maana damu inaisha, damu inaisha. Sasa mimi ninavyosikia afu nakumbuka mara kule Mwarabu, mara huku hivi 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 na hivi, mara Mwarabu kapotea kwenye kuchoma choma yale mabangi manini hajui kutokea tena, mara huku damu imeisha. Kwa hiyo nikawa nipo hopeless. Na yani hopeless afu kama nina ukorofi na kiburi kimenipata kwamba itakavyokuwa hivyo hivyo. Kule alivyosema tena wanataka kufanyika kafara, mimi nikawa nimekaa tu pale nje. Kaka akawa anamwambia niambie ni mtu gani, akawa amemtaja ndugu yetu. Akamtaja pale kwa jina.
Ambaye ni yupi?
Yaani ni ndugu lakini ni upande wa baba mdogo. Ni mtoto
Sio wale ambao mmezaliwa nao.
wa baba mdogo. Alimtaja kwa majina yake wa kiume.
Ni wa kike wa kiume? Mpaka leo yupo?
Ya yupo. Alivyomtaja sasa yule kaka akawa kama anaanza kuamini. Kwa sababu ghafla amekuwa na maendeleo ambayo hayaeleweki.
Ya muda mfupi sana.
Ya muda mfupi alafu watu wamekufa kufa kweli nyumbani kule ovyo ovyo. Sijui mtoto wa shangazi binamu kagongwa na pikipiki kafa. Mwingine sijui kajifungua kafa. Yaani misiba ikaambatana mingi kweli ndani ya ukoo. Sasa alipomtaja changanya na matukio unajua ikaanza kuja, Yaani ikawa ina make sense kwamba hichi kitu kinafanyaje? Kinawezekana.
Na nyinyi mkaamini kwa sababu pia huyo mganga nyinyi hamfahamu wala hamfahamiani,
Hatumfahamu. Na yule daktari yeye hakumwambia chochote. Daktari alimwambia anamleta mtu ambaye ana tatizo.
na hata kama daktari angemwambia chochote, daktari asingemfahamu huyo ndugu yako.
Asingemfahamu hata kwa jina, asingeweza kuongea naye. Kwa hiyo vile vitu ambavyo yule mtaalamu alivyokuwa anavisema vikawa vina make sense, yani vinaingia mle mle. Sijui unaelewa. Sasa kuna story ambazo hata yule mganga hazijui kwamba mimi nishikuwa na changamoto sijui za Waarabu sijui za nini nini hazijui. Yule mganga akawa anaongea vile vitu.
Kawa nataja vyote.
Anasema umehangaika, umeenda sehemu hii na hii hivi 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 na hivi.
Masasi hiyo Mtwara.
Masasi Mtwara. Basi na yule mganga akasema siwahakikishi uhai wa huyu mtu, anaweza akafa au akapona. Akamwambia wazi pale na mimi nasikia. Ninachokifanya ninajaribu. Kwa sababu kwenye kafara, yani kwenye ambavyo nguvu ya kafara inafanya kazi imeshafikia asilimia kubwa, kumuokoa inaweza ikawa ni changamoto.